Hali ya sintofahamu, Yammy ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo uliona hapo juzi. Nafikiri ni siku 4 zimepita na posti hiyo imeweza kufutwa. Lakini kubwa zaidi alikuwa analalamika kwamba anahitaji kujikili yeye mwenyewe kwamba amechoka kuishi, kwa hiyo anatamani kufa ili akapumzike. Lakini recently Nandy the African Princess, bosi wake wa zamani, amefanya interview na kuzungumza kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza. Kwa zaidi ni kuhusiana na Yammy kuhusishwa kuwa na mahusiano na Billnass Bilnenga, lakini ingawa sababu kubwa ya Yammy kutoka The African Princess Label haijawekwa wazi kutokana na kile ambacho kimetokea kwa ghafla. Ameonekana tu akisaini mikataba ya makaratasi, lakini hatukuona ni namna gani ambavyo waligombana au kuna kitu kilitokea au mkataba uliisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Yammy yuko free sasa hivi, na issue ambayo ilikuwa ina trend ambayo ilihitajika Nandy aiweke sawa ni ya Yammy kulipa milioni 100, na kitu kama ambacho kiliwashangaza wengi kwa mziki upi ambao Yammy ameufanya mpaka aweze kumiliki hiyo milioni 100 kuweza kulipa record label yake ili aweze kutoka kwenye The African Princess. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inatuumiza vichwa sisi wa Mbeya. Kwa hiyo ikabidi aulizwe kwa nini Yammy alilipa milioni 100. Yeye alienda tu straight kwamba mikataba ilikuwa inaeleza hivyo, kwa hiyo mikataba kuivunja ilikuwa ina ulazima wa Yammy kuweza kulipa milioni 100, lakini hawakumpa exactly amount ambayo alitakiwa kulipa, lakini aliambiwa yuko comfortable na kiasi gani, yeye akasema anaweza kulipa milioni 100. Kwa hiyo Yammy amelipa milioni 100 kama asante kwetu, lakini ingawa haikuwa pesa ambayo sisi tulihitaji. Kwa hiyo kulikuwa kuna pesa nyingi zaidi, hela ilikuwa ni nyingi zaidi, lakini Yammy alipewa hiyo room ya kusema kwamba atalipa shilingi ngapi, basi akasema milioni 100 na ndo kilichotokea. Lakini kwa nini Yammy analia kwenye interviews mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya? Hilo ndio. Kwa upande wako una maoni gani kwenye hili?